Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Shalom Church.
Kwa jina naitwa Esther Henry, natokea zone ya Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania.
My name's Esther Henry from Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania.
Nilikuwa nasumbua na pressure zaidi ya miaka 15.
I was suffering from pressure for over 15 years.
Nimehangaika makanisa yote ya kiroho, sikupata uponyaji.
I went to all the spiritual churches, but I never received my healing.
Mahospitali madokta mpaka walinishindwa.
Even the doctors failed to treat me in the hospital.
Nilikuwa naishi na pressure 200 mpaka 270.
The pressure rise to 200 to 270.
Ilifika tarehe mwezi wa 5 tarehe 29, siku ya Alhamisi, pressure ilifika 270.
In May 29th, it was on Thursday, the pressure reached 270.
Madokta wakataka kunilaza, nikamwambia msinilaze
The doctors wanted to admit me. I said no, because the pressure level is not normal.
kwa sababu hii pressure si ya kawaida. Naombeni dawa tuende nyumbani nikapumzike.
I asked them to give me medication for me to return home and rest.
Wakanipa dawa, nikarudi nyumbani, nikawa nimevimba mwili mzima, moyo, yani, kote kote.
They gave me medication. I returned home. My whole body was swollen. My heart, everywhere was swollen.
Kuna mdogo wangu anasali hili kanisa, akaja akanishauri
A young sibling of mine who worships in Christ Mandate came to advise me.
twende. Mimi dada sasa hivi nasali kanisa inaitwa Christ Mandate.
Said, my sister, let's go. Now I worship at Christ Mandate Church.
Nikamwambia hapa nilipo nishamaliza makanisa,
I said, I've already gone to all the churches.
bwana nipumzike, nishachoka
Let me just rest, I'm tired.
She has finished going all the churches.
Ameshamaliza kwenda kwenye makanisa yote.
She's tired of church because she believed no solution.
Amechoka kwenda kanisani kwa sababu aliamini hakuna suluhisho tena.
Kwa miaka 15.
15 years.
zaidi.
More than 15 years.
Zaidi.
More than 15 years.
I remember you came with your daughter that day.
Nakumbuka ulikuja na binti yako siku ile. Yes.
Sasa hadi Muhimbili madokta 10 wakaniambia nilaze, nikamwambia msinilaze.
Even in Muhimbili Hospital, the doctors wanted to admit me. I said, no, don't.
Wakaning'ang'ania, mimi nikatoroka.
They insisted, but I escaped.
Nikasema mtaniua bure kwa sababu pressure si ya kawaida.
I said, you just kill me because the pressure level is not normal.
Na wenyewe akasema kweli si ya kawaida, hii inatakiwa upate stroke au ufe kabisa.
And they said it's true, and I was supposed to suffer from stroke and die.
Basi baada hapo mdogo wangu ananiambia nije hapa.
When my young sibling told me to come to Christ Mandate,
Mdogo wangu akaniambia lile kanisa lina uponyaji.
my young sibling told me that in Christ Mandate there's healing.
Mimi nikamwambia pale napita, lakini
I said, I usually pass by,
wanasema ile kanisa la matajiri.
but they said that this church is of rich people.
Pigieni Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
We serve a rich God.
Tunamtumikia Mungu ambaye ni tajiri.
They are not lying because all of us are rich.
Wala hawaongopi. Kwa sababu sote ni matajiri. Ndio.
But this is the thing.
Lakini iko hivi.
This is the thing.
Iko hivi.
We also welcome all the poor people to make them rich.
Tunakaribisha hata wale maskini ili wawe matajiri pia. Ndio. Ndio.
We welcome all the poor people.
Tunakaribisha watu maskini.
So not only rich people that are here.
Kwa hiyo sio tu matajiri ndio wanakaribishwa hapa.
So we welcome all the poor people to make them rich.
Tunakaribisha maskini pia ili wawe matajiri.
Because we serve a rich God.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye tajiri.
Endelea mama.
Continue mama.
Kumwona mchungaji ni pesa kuanzia 200,000 kuendelea.
To see your servant, you have to pay money. From 200,000 shillings and above.
You see the lie they are spreading there.
Unaona uongo unaosambaza huko?
So that people will not come.
Ili watu wasije.
But if mama had believed that and did not come, she would have been on a sick bed or had stroke now.
Je, mama angeamini alafu asije? Angepata kiharusi, angekuwa amelala akiwa anaumwa.
So that is the lies the devil are spreading.
Kwa ndio uongo ambao shetani anausambaza.
Mama, did you pay money when you came?
Mama, ulivyokuja ulilipa pesa? Weka
Hata shilingi 10 sijatoa.
I didn't pay even 10 cents.
Repeat again.
Rudia tena.
Sijatoa hata 100.
I didn't pay even 100 shillings.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Endelea.
Continue.
Wakanambia mafuta pia 70,000, yani pale kanisa uliwezi.
They told me you have to pay 70,000 shillings for the oil. You cannot afford it.
Mdogo wangu akanambia hayo maneno ni ya uongo.
My young sibling told me those were lies.
Twende ukashuhudie.
Come and witness by yourself.
Na Ijumaa, siku ambayo mchawi afe, ambaye Ijumaa ya mwezi wa 5.
And on Friday, the day that on Friday, that which must die, the service of that which must die.
Akanipa kipeperushi mchawi afe.
He gave me the flyer of that which must die.
Akanambia hivi, hicho kipeperushi lala nacho kwenye mto kwa leo,
And says, sleep with this flyer on your pillow for today, so that the following day
ili kesho twende wote.
I should come with her.
Kaambia sawa, nitajaribu kwa sababu nishachoka.
I said, okay, I'll try, though I'm tired.
Nikalalia kipeperushi usiku,
I slept on the flyer at night.
sikupata usingizi.
I couldn't sleep.
Ikafika mida ya saa 10 alfajiri nikapata usingizi kidogo.
Around 4 Around 4 a.m. I was able to sleep a bit.
Nikaota kwamba kuna mshale umenipiga kwenye moyo hapa kushoto,
I dreamt that there was an arrow that hit my heart on the left side,
ukatokea kulia.
and it came to the right side.
Nikasema hiki nini hiki?
I said, what is this?
Ikabidi nichukue kwenye mto nikaangalia kipeperushi, nikasema kipeperushi hiki mbona kina nguvu hivi?
I had to take the flyer and look. I looked at it. I said, this flyer carries power.
Nikakichukua nikaa nakiangalia, nikaa napata vibration, natetemeka mwili mzima,
I took it and I was looking at it. I was vibrating all over my body.
jasho linanitoka.
I was sweating.
Ikabidi nikaambia jamani, sasa nitafanyaje?
I asked, what will I do?
Mara nyingi nazidiwa usiku wa saa 8, saa 9 mpaka saa 10 pressure yangu.
And at times my condition worsens around 2 to 4 at night.
Wananibeba wananipeleka hospitali.
They would carry me to the hospital.
Lakini leo mimi siendi hospitali, nitakaa na hichi kipeperushi mpaka asubuhi.
But that day I said, I will not go to the hospital. I'll stay with this flyer until morning.
Tukafika asubuhi siku ya Ijumaa, mdogo wangu akaja kunitembelea, nikaambia huyu mchungaji huyu inaelekea ataniponya.
In the morning of Friday, my young sibling came to visit me in the morning. I said, it seems that through this man of God I'll be healed.
Mbona huyu ana nguvu? Nikikaa kipeperushi mimi napata vibration.
This man carries fire. Whenever I look at this flyer, I vibrate.
Inaelekea huyu ataniponya mimi sababu pressure yangu imeshindikana mimi.
It seems through him I'll be healed because they couldn't treat my pressure anywhere else.
Akasema twende leo ndo utapona zaidi.
They said, come, you'll be healed completely.
Nikaja siku ya Ijumaa, nilikaa upande wa wagonjwa.
I came on Friday. I said the sick prayer line.
Did you pay to go for the healing?
Ulilipia pesa kuandikishwa kwa ajili ya uponyaji?
Hapana.
No.
Pige Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Pige Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Nikakaa kwenye kwa tarehe 30 siku ya ugonjwa.
On the 30th, I sat the sick prayer line.
Baba
Jumapili sasa nayo.
So
Ijumaa kwanza.
It was on Friday.
Friday Ijumaa.
you are the one on the screen now.
Ni watu nakuona kwenye runinga hapo?
Hapo ilikuwa hiyo Jumapili, siku wa wageni waje hapa mbele wabarikiwe.
That was on Sunday, and it's first time we were told to come forward to receive our blessings.
Subiri kwanza, alikuja Ijumaa, alafu baadaye Jumapili akarudi tena.
She once came on Friday and then she came on Sunday.
Sasa hapo ni maombi ya Jumapili hayo.
Maombi ya Jumapili.
Now those are the prayers she received on Sunday.
Maombi ya Jumapili, baba akasema wageni waje mbele.
The servant called up for the first timers to come forward on Sunday.
Ndio nikaja mbele hapa.
I came forward.
Kabla hajamaliza maombi ndio kilichoendelea tena sikufahamu.
Before I finished the praying, I didn't know what went on.
Tarehe 2 siku ya Jumapili.
On second, it was on Sunday.
Basi baada ya hapo nilipata uponyaji Jumapili.
After that, I received my healing on Sunday.
After more than 50 years,
Wow.
Baada ya zaidi ya miaka 15, nakumbuka
I remember the demon was saying, leave this one.
pepo lilikuwa linasema achana na huyu, huwezi kumponya.
You can't afford. She has gone everywhere.
Ameenda kila sehemu.
Until when I started praying, the demon said, okay, okay, we are going, okay, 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 we are going.
Mpaka nilipoanza kuomba mapepo akasema haya haya tunaondoka.
Yes. Endelea.
Continue.
Nikarudi nyumbani Jumatatu nikasema sasa hapa nitupe dawa zote za pressure.
I returned home. Then on Monday I said I'll have to throw away all these medications for the pressure.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Wow.
So,
Kwa hiyo
for over 15 years, your life has been depending on medication.
zaidi ya miaka 15 maisha yako yalikuwa yanategemea madawa.
You have been on life support.
Umekuwa unategemezwa uhai wako kwa madawa.
Kwa madawa.
Jibu ndio au hapana?
Ndio.
Yes.
Okay, by rough estimation, how many million can you say you have spent for this long period of sickness?
Kwa makadirio unaweza ukasema umetumia mamilioni mangapi katika ugonjwa huu?
Hela nyingi sana.
Kama milioni mangapi kwa
So much money.
Sijaweza kufahamu kwa sababu nilikuwa na kliniki Mnazi Mmoja.
I can't estimate because I would attend the clinic at Mnazi Mmoja Hospital.
But you have, hold on, hold on.
Kuona
Subiri.
But you have spent a lot of million.
Lakini umetumia mamilioni.
Hapa uponyaji sikutumia hata milioni.
Kabla hujaja hapa umetumia mamilioni, gharama za hospitali, madawa, nini?
Ni nyingi, siwezi kuhesabu kwa sababu kuna kipindi mpaka nilikuwa nanunua bei za nafuu kwa sababu hela ilikuwa imezidi kwa nyingi, nilikuwa nashindwa.
I cannot count to the extent the medication was very expensive, so I'd have to buy in a low price.
Mpigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
So malizia mama.
Complete your testimony, Mama.
Basi mpaka dokta, ukimuona daktari 10,000, madawa karibu ni 50,000, baada ya kushindwa
To see the doctor, I'd have to pay 10,000 shillings, medication 50,000 shillings.
ikabidi nitumie tu dawa za 20,000, 10,000.
I had to use the 20,000 shillings medication, 10,000 shillings.
So baada ya maombi,
Baada ya maombi namshukuru Mungu sasa hivi sijambo, sina pressure tena.
After the prayers, I thank God
Wow.
I'm fine now. My pressure level is normal.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu.
Just celebrate Jesus.
Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
By his stripes, we are healed.
Namshukuru Mungu, namshukuru Baba Malkia Joseph, Mungu ambariki, amweke miaka 100 na kuendelea.
I thank God. I thank my spiritual father. May God bless him. And give him 100 years and above.
amina.
Kanisa, hebu ongeza makofi.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus' name.
Pigie Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
That is the
Alafu alikuwa anasema alikuwa analala chini tu yeye. Sasa hivi anaamua kupanda kitandani.
She said she would normally sleep on the floor, but right now she sleeps on her bed.
Are you just watching like that?
Unaangalia tu namna hiyo?
That is the God of Christ Mandate.
Huyo ni Mungu wa Christ Mandate.
She suffered for pressure more than 15 years.
Aliteseka na pressure zaidi ya miaka 15.
According to her, I've gone to all the churches.
Kulingana na yeye ameenda kwenye makanisa yote.
I pray for you.
Na kuombea.
Receive your deliverance.
Pokea ufungulivu wako.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.